Bwana asifiwe. Kwa majina ni Jacob Kinyamal, nimeokoka, Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Neno leo linatoka katika waraka wa kwanza wa Petero 4 mstari wa kwanza hadi 11. Petero 4, Petero wa kwanza 4 mstari wa kwanza hadi 11. Basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile, kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kunena katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali. Mambo ambaye wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana. Nao watatoa hesabu kwake yeye aliye tayari kuwahukumu walio hai na waliokufa. Maana kwa ajili hiyo hata hao waliokufa walihubiriwa Injili, ili kwamba wahukumiwe katika mwili kama hahukumiavyo wanadamu, bali wawe hai katika roho kama Mungu alivyo hai. Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Zaidi za yote, iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendo husitiri wingi wa dhambi. Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunungunika. Kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama aitumie kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Kristo, kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Amina. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Habari za asubuhi na Bwana asifiwe. Yes, tutaendelea katika hilo somo ambalo tumesomewa, na ningependa kwanza kwa kujitambulisha kwa jina. Naitwa Henry Munyoroku na nimeokolewa na Yesu, na ninafurahia asubuhi ya leo kuwa dhambi zangu zimeoshwa na nimefanywa mwana wa Mungu. Mimi nimeoa, niko na mke mmoja anaitwa Karo, na Mungu ametubariki na kijana mmoja na wengine ambao wako njiani, na tunashukuru Bwana sababu ya haya. Sisi ni washirika hapa katika GracePoint Church Kikuyu, na tunaendelea kukua katika imani pamoja. So kwa hivyo tunaendelea na mafunzo kutoka katika kitabu cha Petero wa kwanza mlango wa 4 kutoka aya ya kwanza hadi ya 11 venye tumesomewa. Na kabla niingie kwa somo la leo, ningependa kusema ndugu yetu Abednego alitufunza Jumapili iliyopita kutoka mlango wa 3, na akatufunza jinsi Wakristo wanastahili kuwa na ile nia kama ya Yesu wakati wanapitia mateso, sababu wale ambao wameamua kumfuata Yesu na kuweka imani yao ndani ya Yesu watapitia mateso. Ndivyo tuliona Jumapili iliyopita. Na sasa tunaendelea katika mlango wa 4 kutoka aya ya kwanza hadi ya 11. Na ningependa kuanza asubuhi ya leo kwa kusimulia tu kidogo kuhusu rafiki yangu ambaye anaitwa Yohana, ambaye ni mwalimu katika shule moja huko mkoa wa Magharibi. Na shule ambayo rafiki yangu anafunza imekuwa na mtindo hasa wakati kama huu wa mtihani wa mwisho wa kidato cha 4. Walimu wamekuwa na ule mtindo wa kusaidia wanafunzi kuibia mtihani. Na wakati ndugu yangu alienda pale, yeye ni mwalimu na ni Mkristo, akaenda akaona ile mambo ambayo inafanyika pale, na akaamua yeye sababu ya imani yake ndani ya Yesu haoni hiyo ikiwa mzuri, na akaamua kutofuata hiyo njia. Na sasa ndugu yangu Yohana akajipata katika shida, sababu sasa wale wakuu pale shuleni na walimu wengine wamekuwa na mtazamo tofauti kwake, na wengine wanaanza kuongea maneno ambayo si mazuri, sababu wakati wanafunzi wanapita, wanasaidiwa kuibia mtihani na wanapita, walimu kuna ile pesa wanapata na zawadi zingine. Kwa hivyo hata walimu wale wengine wanaona yeye amekuja kuharibu ile kitu ambayo walikuwa wakifurahia, na amekuwa akipitia mateso kidogo pale shuleni, lakini Mungu anaendelea kumsaidia kusimama katika imani. Na hii ni kusema wakati tunaamua kufuata Yesu na kuishi katika mapenzi yake, ni ukweli tutapitia mateso tofauti tofauti. Na katika somo la leo, hilo funzo la Kristo kuteseka linaendelea, na tutaangalia mafunzo mawili. Kutoka aya ya kwanza hadi ya 6 tutapata funzo kuwa Wakristo wawe tayari kuteseka wakifuata mfano wa Yesu. Na pili, kutoka aya ya 7 hadi 11 tutaona funzo la pili kuwa mwisho wa mambo yote u karibu, na kwa hivyo tujiandae kuomba, kupendana, kukaribishana na kuhudumia wengine. Wacha tuombe. Bwana, tunakushukuru asubuhi ya leo. Kama venye tumeimba, tunataka kukujua na kukufahamu. Tunaomba utufunze asubuhi ya leo na tuweze kusikia sauti yako na kutembea katika mapenzi yako. Na tunaomba hili kwa jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Amina. Tuanze na funzo la kwanza kutoka aya ya kwanza hadi ya 6. Na nitasoma tukianza aya ya kwanza na ya pili, na nitasoma tena. Inasema, basi kwa kuwa Kristo aliteseka katika mwili, ninyi pia jiimarisheni kwa hiyo nia, kwa maana mtu aliyekwisha kuteseka katika mwili hana uhusiano tena na dhambi. Matokeo yake ni kwamba kwa muda wa maisha yake yaliyobakia hapa duniani haishi tena kwa kufuata tamaa mbaya za mwili, bali anaishi kwa kufuata mapenzi ya Mungu. Hapa tunakumbushwa aya ya kwanza na ya pili kuwa Yesu ametupea mfano mwema, na kama venye aliteseka, sisi kama wafuasi wake pia tutateseka hapa duniani, na twafaa tujivike hiyo nia ambayo ilikuwa na Yesu. Na pia pale tunakumbushwa kuwa mtu ambaye amekubali kuteseka kwa sababu ya kumfuata Yesu, yeye tayari ameshinda dhambi. Sababu Petero akiandikia hawa Wakristo, anajua kuna wale ambao walikuwa wanapitia mateso, na wakati wanateseka wengine wanaacha njia za Mungu na kurudi katika dhambi. Na kwa hivyo anajua wengine wangekuwa na wakipitia yale mambo, kuna uwezekano wa wengine kudanganyika na kurudi katika maisha ya dhambi. Lakini yeye anawaambia wakuwe na ile nia ambayo ilikuwa ndani ya Kristo, na wataweza kushinda dhambi hata wakati wa mateso. So tunapata pale Petero akiandika anasema wale ambao tayari wako tayari kuteseka sababu ya kumfuata Yesu, wakiwa na hiyo nia wataweza kushinda dhambi na wataweza kuendelea katika vita vya wokovu. Tukiendelea katika aya ya 3 na ya 4, Petero anawakumbusha kuwa kabla ya wao kuokolewa, wao walikuwa wanaishi maisha ya dhambi na kufanya aina zote za uovu. Na sasa sababu wameacha zile njia za maovu, wenye walikuwa nao katika dhambi wanawashangaa sana, sababu hawahusiki tena katika yale matendo maovu. Angalia nami katika aya ya 3 na ya 4. Inasema, maana mmekwisha kutumia muda wa kutosha katika maisha yenu yaliyopita, mkifanya yale ambao watu wasiomjua Mungu hupenda kutenda: uasherati, tamaa mbaya, ulevi, karamu za ulevi na ibada ovu za sanamu. Wanaona ajabu kwamba sasa hamshiriki tena pamoja nao katika ufisadi wao wa kinyama, nao huwatukana. Kwa hivyo tunaona ni kama ukisoma Waefeso wa pili, anawakumbusha kuwa kabla waokolewe walikuwa wanaishi katika dhambi na walikuwa wanapenda yale maisha ya uovu. Lakini sasa sababu wameokolewa na wameachana na zile njia, wale ambao walikuwa nao katika dhambi wanawashangaa, wanaona ni kweli wamegeuka na wamekuwa viumbe vipya. Na ombi langu ni kuwa mimi na wewe itasemekana kama hawa Wakristo kuwa tumeacha njia za uovu, na hata wale ambao tulikuwa tukishiriki nao katika njia za dhambi wataona kweli kuwa maisha yetu imebadilika. Na haitoshi tu sisi kusema ni Wakristo ama tunafuata Yesu, lakini maisha yetu lazima ionekane iko na mabadiliko, sababu sisi tunafuata Yesu. Tukiendelea katika aya ya 5 na 6, tunakumbushwa kuwa kila mmoja atasimama mbele ya hakimu mkuu ambaye atatoa hukumu kwa kila mmoja kulingana na vile ameishi. Kama mtu ameishi maisha ya dhambi, yeye ana sababu ya kuogopa. Lakini wenye wameokolewa na Yesu kama mimi na wewe, na wanaendelea kwa imani, kwa uwezo wa neema yake Mwenyezi Mungu, hawana cha kuogopa, kama venye pia tumeimba. Angalia tena katika 5 na 6. Lakini itawabidi kujieleza mbele zake yeye aliye tayari kuwahukumu walio hai na waliokufa. Kwa maana hii ndiyo sababu Injili ilihubiriwa hata kwa hao waliokufa, wahukumiwe kama wanadamu wengine kuhusu maisha yao katika mwili, bali wapate kuishi katika roho kama Mungu aishivyo. Kwa hivyo anawashawishi pale kuwa kila mmoja wetu tutasimama mbele za Mwenyezi Mungu ambaye ndiye hakimu mkuu. Lakini wale ambao wameishi kwa kumtegemea Yesu na kutii male ambayo anatufunza, sisi hatuogopi. Lakini wale ambao wanaishi katika dhambi na bado hawajaacha njia zao za dhambi, wao wanastahili kuogopa, sababu wakipata hakimu mkuu watahukumiwa, kama tumeona aya ya 5 na 6. Petero anamalizia hiki kifungu kwa kutukumbusha kuwa mwisho wa mambo yote umekaribia, na kuna vile mimi na wewe tunapaswa kujiandaa. Na hii inatuleta kwa funzo letu la pili kutoka aya ya 7 hadi ya 11, ambapo tuliona kuwa mwisho wa mambo yote u karibu, na kwa hivyo tujiandae kwa kuomba, kwa kupendana, kwa kukaribishana na kuhudumia wengine. Angalia nami katika aya ya 7 hadi ya 11. Katika 7 tunaona kuwa kisema mwisho wa mambo yote umekaribia. Kwa hivyo jambo la kwanza, muwe na akili timamu na wenye kiasi, na ili muweze kuomba. Kwa hivyo anatukumbusha kuwa tukikumbuka kuwa mwisho wa mambo yote unakaribia, jambo la kwanza tunastahili kufanya kama wale wanamfuata Yesu ni ile ya kuomba. Na pengine wewe utajiuliza, kwa nini tuombe? Na ni mzuri kujua wakati tunapitia mambo magumu, wakati tunateseka sababu ya kumfuata Yesu, kuna venye dhambi iko karibu na sisi na tunaweza kuwa tempted kuacha zile njia za Mungu na kuenda katika mambo ambayo hayastahili. Na ndivyo tunastahili kuomba na ili tupate uwezo na nguvu ya Mwenyezi Mungu ya kusimama imara katika Yesu Kristo. Yesu akasema katika Mathayo 26 mstari wa 51, si 51, 41, akiambia wanafunzi wake akasema, amkeni, kesheni na kuomba ili muyashinde majaribu. Roho zenu zinataka kufanya mambo sahihi, lakini miili yenu ni dhaifu. Na kwa hivyo tunakumbushwa sisi ni wale wadhaifu, sisi ni wale ambao tunaweza danganyika na kurudi katika dhambi. Na kwa hivyo tunastahili kuomba neema yake Mwenyezi Mungu na ili tushinde majaribu, maana kwa nguvu zetu wenyewe sisi hatuwezi. Kwa hivyo tunahimizwa pale kuomba na ili Mungu aweze kutuwezesha kushinda majaribu. Jambo la pili kutoka aya ya 8, tunasoma zaidi ya yote pendaneni kwa moyo wote, maana upendo hufunika dhambi nyingi sana. Kwa hivyo jambo la kwanza lilikuwa kuomba, lakini jambo la pili hapa tunashawishiwa kuwa tunastahili kuwa wale ambao wanapendana kwa moyo wote. Na kama venye tumekuwa tukihubiriwa, na haswa nakumbuka ndugu yetu Lewis akitushawishi kuwa kama watu ambao wameokolewa tunapaswa kupendana. Hata hapa kanisani na kwenye tunaishi tunastahili kuwa wale ambao wanapendana. Na tunakumbusha tena katika Yohana kuwa kupendana kwetu sisi si kwa mdomo tu, ila pia ni kwa matendo. Na kwa mfano venye mimi na wewe tunaongea, venye tunashirikiana katika furaha, katika machozi, venye tunatembea pamoja, tunastahili kuwa wale ambao wanapendana kwa moyo wote. Jambo la tatu katika aya ya 9 tunaambiwa karibishaneni pasipo manunguniko. Na hii ni muhimu sana sababu tukikumbuka vile Mungu ametukaribisha katika familia yake, tuwastahili kufungua maisha yetu, roho zetu na nyumba zetu, na ili tukaribishane sana sana wa Kristo kwa wengine, tukiendelea kuhimizana katika wokovu na haswa katika wakati wa mateso. Pengine sisi hatujapitia mateso kama haya, lakini kuna Wakristo ambao walipitia mateso mengi mpaka mtu anapoteza nyumba yake, anapoteza shamba yake, anapoteza mali yake, na hata hana pahali anaweza kuishi. Na kwa hivyo Wakristo wanahimizwa kupendana na hata kukaribishana wao kwa wengine, na ili waweze kutiana nguvu na kuendelea kuhimizana katika wokovu. Na haya yote tunastahili kufanya bila kunungunika. Aya 10 tukimalizia pale, jambo la 4 ni kuwa kila mmoja na atumie kipawa alichopewa kuwahudumia wengine. Na kwa hivyo tunakumbushwa pale, kila mmoja wetu kama Mkristo kuna zile vipawa Mungu ametupea, na ili tuweze kuhudumiana hapa kanisani na hata pale kila mmoja wetu anafanya kazi. Na natukumbusha pale katika 11 kuwa mtu akisema kitu basi na awe kama anayesema maneno halisi ya Mungu. Wale ambao wako na vipawa za kunena Injili wanapaswa kuwa waaminifu na kuweza kunena ile Injili. Mtu anayetoa huduma na hudumu kwa nguvu apewayo na Mungu. Kwa hivyo kila mmoja wetu tukiendelea hapa kanisani na pia kwenye kila mtu ambaye Mungu amempea kazi, tuko na nafasi ya kuhudumiana na tunastahili kufanya hivyo kwa kupitia nguvu zake Mwenyezi Mungu. Na Petero anamalizia kwa kutukumbusha haya yote yakifanyika, wakati tunakuwa wale ambao wanaomba, wale ambao wanapendana, wale ambao wanakaribishana, wale ambao wanahudumiana mmoja kwa wengine, yote ikifanyika, Mungu atatukuzwa kwa njia ya Kristo, na yeye Pale 11, yeye ni mwenye utukufu na uweza milele na milele. Amina. Na tuombe. Bwana, twakushukuru kwa mfano wako kuwa uliteswa ili tuokolewe na tuweze kushinda dhambi. Twaomba utusaidie tujivike nia kama yako, na haswa tukikumbuka kuwa mwisho wa kila kitu unakaribia, na ili tuwe wale ambao wanaomba, wale ambao wanapendana, kukaribishana na kuhudumiana kwa nguvu zako. Twaomba haya kupitia jina takatifu la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Amina. Mungu awabariki.